Lakini pia tukijaribu kuangalia awali ya yote hii ishu ya kudadavua mengi ambayo yanafanyika katika jamii, ulianzaje? Tuseme safari yako ya wanahabari.
Naam, safari yangu ya wanahabari ilianza kitambo sana.
Naam.
Kwa sasa naweza nikahesabu kuanzia mwaka 2006
I see.
kufikia sasa. Na nimekuwa nikisonga na nashukuru pia kuna vyombo vya habari ambavyo vile nimeweza kufanya kazi na kule wakaweza kunisharpen au kipenda.
Vitaje mzee, vitaje, tunataka kujua chochote ambacho kinafanyika bara.
Kwa kweli
Ulianza wapi kwanza, tuseme hivyo?
nilianza Kenya News Agency, nikasonga nikaingia The Star newspaper, nikatoka nikaingia Nation, pale nachapa kidogo gazeti, nachapa kidogo TV, nikasonga tena kidogo nikaingia Citizen TV ambapo nilikuwa mpiga picha, mpekuzi. Basi nikatoka pale, sasa tena nimerudi.
Pale Kenya News Agency ulikaa kwa miaka mingapi hivi?
Alikuwa kama kipindi cha mwaka moja hivi. Basi nikatoka nikaingia The Star, nikawa nachapa masala ya koti ambapo nilikuwa nikifanya reporting kotini.
Naam.
Na masala yote tu ya uhalifu.
The Stars hapo kwa miaka mingapi mzee?
The Star nilichapa kama miezi 6 hivi, manake nilipoanza sasa nikawa niko fresh kwenye market. Naona sasa nang'ang'aniwa huko, nang'ang'aniwa huko kidogo, nikapata dili nzuri kutoka Star, nikaingia Nation.
I see.
Na Nation ama kweli ndio wao wamenipa jina. Kwa hivyo siwezi nikasahau kule nikotoka.
Kwa maana unajua mara nyingi kule mitaani ukitaja jina Moses Dola, kile ambacho kinakuja akilini mwa mtu yeyote ambaye anakufahamu vizuri ni runinga ya NTV.
Kweli.
Mlikuwa mnapiga mishe zenu pale wewe na Shaban Ulaya ama Shaban Ndege?
Pale kulikuwa na jamaa anaitwa Yasin Juma.
Yasin Juma.
Dennis Konsa. Tulikuwa tunachapa kazi. Fanya kazi na Yasin Juma, nimefanya kazi na Dominic Wabala, nimefanya kazi na anaitwaje huyu jamaa? Nasahau jina lake. Fred Mukinda. Mwanahabari mpekuzi zaidi, mkakamavu sana.
Na huyu Shaban Ulaya huyu.
Shaban Ulaya alikuwa sasa ndio mdosi pale kwenye newsroom. Ni news editor pale. Yes.